MCL Digital.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Ni Jumanne ya Februari 4 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi ya MCL Digital. Karibu ni kufahamishe yaliyoko kwenye magazeti siku ya leo, lakini pia taarifa zote kubwa ambazo zimepita kwangu asubuhi hii. Niko na gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza, Dr. Bashiru aonya kauli tata za makada CCM ni zile ambazo zimesambaa mitandaoni zikiwahusisha kuwatisha wapinzani. Imeandikwa hivyo, lakini simulizi ya bibi mjukuu walivyokufa kwa Mwamposa. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 5. Katibu mkuu atakiwa kutoa mapepo Wizara ya Mambo ya Ndani ni moja pia kati ya habari inayopatikana gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza na inaendelea ukurasa wa pili. Mvua yaendelea kuzua balaa nchini, habari ipo ukurasa wa 3. Na pia Chadema ya muomba Rais Magufuli aunde timu ya maridhiano, ipo ukurasa wa 4 hii. Upande wa gazeti Mwananchi niko na gazeti Thecitizen, kuna habari picha hapa inaonyesha majeneza simanzi majonzi katika kuaga miili ya waliopoteza maisha Moshi Kilimanjaro. Lakini pia serikali imeahidi kutokufungia makusanyiko ya kiimani. TPDF inachunguza vifo vya maofisa 10. Ni moja kati ya habari inapatikana katika gazeti Thecitizen. Niko na gazeti Mwanaspoti kubwa la michezo nchini Tanzania. Shishimbi atoa msimamo, kocha mzungu atoa Yanga, Balinya afunguka, na hii ni kisa Simba. Mtibwa na Wajeda ngoma iko hapa, imeandikwa hivyo. Ziko taarifa na habari nyingi sana za michezo na burudani kwa siku ya leo upande wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ufahamu mengi kwa kina zaidi ndani na nje ya nchi. Kati ya habari ambazo zimepita kwenye meza yangu ya Morning Mwananchi asubuhi hii ni pamoja na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM nchini Tanzania anaitwa Harry James ametoa ufafanuzi wa kauli aliyoitoa kuhusu wanachama wa vyama vya upinzani kudekezwa. James ametoa kauli hiyo jana Jumatatu Januari 3 alipoulizwa na Mwananchi kuhusu kauli aliyoitoa mwishoni mwa wiki iliyopita katika mkutano mkoani Arusha kwa vijana wa CCM. Hawapo tayari kuona wanasiasa wanaodaiwa kuchafua taifa kuendelea kudekezwa bila hatua zozote kuchukuliwa. Wakati James akieleza hayo, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Iringa Kenoni Kihongosi alinukuliwa akizungumzia kiongozi mmoja wa upinzani nchini Tanzania kwamba kama angekuwa mkazi wa Iringa asingekuwa salama na kudai kuwa wanasiasa wanaodaiwa kuchafua taifa wanatakiwa kuuawa. Mkuu wa majeshi ya ulinzi CDF Jenerali Venance Mabeyo amesema sampuli za wanajeshi 10 waliokufa katika mazoezi ya kijeshi zimepelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya uchunguzi. Mabeyo amesema hayo jana Jumatatu Februari 3 Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya Rais John Magufuli kuwaapisha viongozi mbalimbali aliowateua Januari 31 mwaka 2020. Awali akizungumza kwenye hafla hiyo, Rais Magufuli alitoa pole kutokana na vifo vya watu 20 katika kongamano la Nabii na Mtume Boniface Mwamposa vilivyotokea mjini Moshi, vifo vya watu 21 mkoani Lindi baada ya nyumba zao kusombwa na maji na vifo vya wanajeshi 10. Mabeyo amesema wanajeshi hao walikuwa kwenye mazoezi ya kawaida ya kutembea. Amesema baada ya saa 2 hali zao zilianza kubadilika wakiwa katika eneo la Msata, walipelekwa kwenye hospitali ya jeshi ya Lugalo. Amesema baada ya kulazwa hospitalini hapo baadhi yao walifariki na wengine hali zao zimeimarika. Amesema mpaka sasa kuna majeruhi 5. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imetoa angalizo la mvua kubwa jana Jumatatu Februari 3 kwa baadhi ya maeneo ya mikoa ya Rukwa, Mbeya, Songwe, Njombe, Iringa pamoja na Ruvuma. Taarifa iliyotolewa na TMA imesema athari zinazoweza kujitokeza ni baadhi ya makazi kuanguka kwa maji, ucheleweshwaji wa usafiri, kusimama kwa muda kwa baadhi ya shughuli za kiuchumi na kijamii. Leo Jumanne Februari 4, angalizo la mvua kubwa limetolewa kwa baadhi ya maeneo ya mikoa ya Singida, Dodoma, Morogoro, Mbeya, Songwe, Iringa, Njombe pamoja na Ruvuma. Na kimataifa leo, mahakama ya kikatiba ya Malawi jana Jumatatu imefuta matokeo ya uchaguzi uliomweka madarakani Peter Mutharika. Imesema uchaguzi huo uliofanyika Mei 21 mwaka 2019 haukuwa huru na haki, kutaka urudiwe ndani ya siku 151 na mshindi lazima apate kura zaidi ya nusu ya idadi ya waliopiga kura. Majaji waliotoa uamuzi huo wakiongozwa na Ahili Potani wameeleza kubaini tume ya uchaguzi ya Malawi MEC kupokea ripoti 147 zilizoonyesha kuwa matokeo hayo hayakuwa sahihi kutokana na kasoro mbalimbali, ikiwa ni pamoja na baadhi ya matokeo kubadilishwa. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni MCL Digital. Hakikisha unabaki na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter. YouTube channel yetu ni MCL Digital. Subscribe kupata notification ya habari zote kubwa tunazokuwekea. Asubuhi njema.
Subscribe MCL Digital.